Wakati mwingine mwema tena kukaribisha msikilizaji na mtazamaji ni kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ni la uzima. Ningependa tukaweze kuomba ili tukaweze kuendelea na neno la siku ya leo. Mpendwa Baba wetu wa mbinguni unayeishi na kutawala milele, wewe ni Mungu. Jina lako litukuke, jina lako liinuliwe, kwa kuwa ni mfalme. Imekupendeza kuona mwangaza huu, umetupa uzima na uhai tulio nao, sio kwa sababu ya matendo yetu yaliyo mema, bali ni kwa rehema na neema zako tukaweze kuwahi siku ya leo, ili wapo tumeenda kinyume siku ambazo zimepita, Mfalme, tukaweze kurudi katika njia yako ili tukayatende mapenzi yako. Tukuka, inuliwa, kwa kuwa ni Mungu. Tayari mtumishi wako, nina neno lako ambalo ni la uzima, nitumie kama chombo chako Jehova, ni kwa ajili ya msikilizaji, kwa ajili ya mtazamaji. Neno hili likaweze kuponya, neno hili likaweze kufungua, neno hili likaweze kuweka uhuru, likaweze kuonya, na zaidi yoyote litupandishe hatua kwa hatua, tukaufikia wema na utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo mkombozi, nimeomba na hata kuamini. Amen. Nafasi ingine tena ili tukaweze kulisikia neno hili ambalo ni la uzima. Ningependa tukaweze kutafakari ukuu wake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Neno ambalo ningependa tukaweze kushirikiana wakati kama huu ni neno ambalo lina kichwa ya kwamba majuto ya kurudi nyuma toka wokovuni. Majuto ya kurudi nyuma kutoka katika wokovu. Watu wengi wanaanza vizuri kumtumikia Mwenyezi Mungu, wengi wanaanza vyema safari ya wokovu, kwa sababu ya mambo pingamizi na makwazo mengi ambayo tunakumbana nayo njiani na mapito, wengi wanaacha msalaba, wanaacha imani na wanamwacha Mwenyezi Mungu. Ningependa tukaweze kupata habari kuhusu wana wa Israeli ambao Mwenyezi Mungu aliwapenda na wakawa ni wateule au taifa lake teule. Tunapoangalia kitabu ambacho ni cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 137 mstari ni wa kwanza mpaka wa saba. Tuna Daudi anatuelezea yaliyotokea kwa wana wa Israeli katika maisha yao, wakawa mbali na uso wake Mwenyezi Mungu. Biblia inatuambia mambo yafuatayo, ya kwamba wana wa Israeli waliteseka kwa muda wa miaka mingi huko utumwani Misri. Waliteseka huko Misri kupitia kwa watoto ambao ni wa Yakobo walioelekea Misri kupitia kwa Yusufu aliyeuzwa, na ikabidi ndugu zake wote wamfuate huko Misri. Maandiko yanasema ya kwamba katika nchi hiyo ya Misri walikaribishwa na zaidi ya yote wakawa ni watumwa. Tunaona walitumikishwa katika kazi zilizokuwa ngumu sana, wakawa ni watu wa uchovu, watu wa kuteseka, wakawa na vilio na masikitiko. Tunaona ya kwamba ilibidi waweze kumwacha Mungu ambaye alikuwa ni Waisraeli, ambaye walikuwa na muabudu kule Kanaani, na tunaona ya kwamba wakawa wameingia katika nchi ambayo ni ya ugeni, na wakaanza kufuata miungu mingine tofauti, wakafuata miungu ambayo ni ya Misri, na jambo hili likamkasirisha Mwenyezi Mungu, jambo hili likamsikitisha Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu walikuwa ni watu wake wa agano, Mwenyezi Mungu akawa akivumilia yote waliokuwa wanayapitia. Mungu alikuwa anayaona, alikuwa anayatazama, lakini ikawa ya kwamba ameweka muda atakao wakomboa wana wa Israeli. Andika anasema Mungu aliwahurumia kisha akawaokoa kupitia kwa mikono ya mtumishi wake ambaye ni Nabii Musa. Akamtuma Musa na akawaokoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ambayo ni ya mateso, nchi ambayo ilikuwa ni ngumu kutoka, lakini kupitia kwa miujiza na ishara ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kumpa mtumishi wake Musa, wana wa Israeli waliweza kuokolewa kutoka katika nchi hiyo. Akamtumia Musa kama nabii, Akamtumia pia mtumishi wake ambaye ni Aroni, ambaye ni ndugu yake Musa kama kuhani. Akamtumia pia Miriam ambaye ni dada yao akiwa kama nabii na akawa mwimbaji aliyewaongoza katika kuimba, kusifu kupitia katika hali ya matari na kumtukuza Mwenyezi Mungu na kuongoza msafara ya wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri kuelekea nchi ya Kanaani. Maandiko yanasema huruma huu wake Mwenyezi Mungu ukawa mwingi kwa ajili ya wana wa Israeli, ijapokuwa walikuwa wameanguka, ijapokuwa walikuwa wameenda kinyume na yeye, ijapokuwa walikuwa wamemuasi Mungu, ijapokuwa walikuwa wamemuacha, ijapokuwa walikuwa wameacha ibada zake, ijapokuwa walikuwa wameanza kuabudu miungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akawahurumia kwa huruma wake ambao ni mkubwa, huruma wake ambao ni wa ajabu. Maandiko yanasema ya kwamba watu hawa walioonywa kuhusu miungu walipotoka katika nchi ya Misri na kuingia nchi ya Kanaani, Biblia inasema walionywa kuhusu kuabudu miungu ya Kimisri, na pia walionywa wajiepusha nazo kabisa na kuanza mwanzo mpya wa kumtegemea Mwenyezi Mungu tena na kuanzisha ibada, kuanza ibada upya kwa kumrudia Mungu ili wakaweze kumwabudu tena. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wana wa Israeli wakawa na furaha tele, wakaanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, wakaanza kumtumikia katika nchi ya ahadi, nchi ambayo ni ya Kanaani, nchi iliyokuwa nzuri, iliyokuwa ya baraka, nchi iliyokuwa imetabiriwa na manabii kwamba ni nchi ambayo ni asali na maziwa. Maandiko yanasema ya kwamba wakaendelea katika njia hiyo, na baada tunaona ya kwamba walipoziacha ibada za Kimisri wakaanza kujifundishwa au kufundishwa ibada zake Mwenyezi Mungu kupitia kwa manabii na makuhani waliokuweko, wakawafundisha, wakawaelekeza ili wakaweze kuanza upya tena. Kwa hiyo tunaona ya kwamba watumishi wa Mungu walikuwa ni wa muhimu katika taifa, katika nyumba yake Mwenyezi Mungu, kuwaelekeza watu ambao walikuwa wamerudi nyuma katika imani, watu ambao walikuwa wanaabudu miungu mingine, wanapoingia ili wakaweze kufundishwa, wakaweze kuachana na miungu na tabia walizokuwa nazo zamani, na wakaweze kufuata tabia na desturi zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaona wana wa Israeli waliacha desturi na tabia za Kimisri za kuabudu miungu na hata kuabudu wafalme wao. Maandiko yanasema ya kwamba wakaamua sasa kumtumikia huyu Mwenyezi Mungu katika roho na katika kweli. Baada ya kuupokea wokovu wake Mungu aliyofanya, walifanya maagano pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wakiongozwa na makuhani na manabii waliokuweko, Biblia inasema wakafanya maagano. Kumbe maagano ni lazima pia uwe na mtu atakaye kupatanisha. Biblia inasema ya kwamba walikuwa na shahidi ambao ni makuhani na manabii, wakaweka maagano na wakaweka viapo mbele zake Mwenyezi Mungu, wakaweka ahadi zao ya kwamba watamtumikia Mungu peke yake, hawatatumikia miungu ya Misri, hawatatumikia miungu mingine ya kigeni katika nchi hiyo ambaye ni ya Kanaani, bali watamwabudu Mungu wa pekee ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu ambaye ni wa Yakobo na Isaka. Kwa hivyo wakawa katika tumaini, wakaanza kumtegemea tena, wakaanza kumtumaini tena, wakaanza kumuishia tena Mungu ambaye ni wa kweli. Maandiko yanasema ikawa ni watu wa furaha, watu wa amani, amani yao ikarudi, furaha yao ikarudi, huzuni na masikitiko waliyopitia Misri yakafutika, na wakaingia katika ushirika wa kumwabudu Mwenyezi Mungu katika roho na katika kweli. Wakapewa kanuni ambazo zitawaongoza, wakapewa mwongozo utakaowasaidia ili waishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu katika Maisha yao. Kwa nini wapewe kanuni na mwongozo? Kwa nini wafanye maagano na kuweka viapo vya kumtumikia na kuweka ahadi? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuwatia nguvu ili wasije wakakumbuka tena huko walikotoka, bali wakaweze kufunganishwa katika maagano, wafunganishwe katika ahadi zao, wafunganishwe katika viapo vyao, ili wakaweze kumtumikia Mwenyezi Mungu wakiwa na nguvu, wakiwa na ushujaa, wakiwa wameachilia mioyo yao na nafsi zao ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ayatawale maisha yao. Maandiko yanasema ya kwamba walisahau maisha ya mateso ya Misri, kisha wakaingia kwa ibada za Mungu ambazo ni za kweli kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nao baada ya kuupokea wokovu wakapewa jina ambalo ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakaingia katika ufalme wa Mungu, wakaingia katika ushirika wao na Mungu, wakaitwa taifa teule lake Mwenyezi Mungu, litakalokuwa taa, litakalokuwa nuru, ni kwa ajili ya mataifa yote ya ulimwengu, kwa ajili ya kabila zote za ulimwengu, ili wakaweze kuenenda katika njia ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu, ili wakaweze kuwa barua ni kwa ajili ya mataifa mengine, ili wakaweze kuwa barua kwa majirani waliokuwa wamezunguka, ili wakaweze kuwa barua kwa watu waliokuwa katika nchi ya Kanaani ambao walikuwa hawamjui Mungu, walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanaabudu sanamu, ili wakaweze kuona mwangaza, wakaweze kuona kwamba kuna Mungu. Ndiposa wakaambiwa ya kwamba kunaye Mungu anayeitwa Mungu wa Israeli, ambaye ndiye peke yake anayestahili kuabudiwa, kwa sababu ni Mungu wa taifa lililoteule ambalo ni la Israeli. Maandiko yanatuambia pole pole walianza tena kuacha maagano na kanuni za Mungu na ibada zake Mwenyezi Mungu, kisha wakaanza kurudia desturi au tabia za Misri. Watu hawa walisahau haya yote baada ya miaka mingi, na vizazi vyao vilivyozaliwa pia vingine ambavyo havikuwa Misri, ambavyo havikuona mateso ya huko. Maandiko yanasema ya kwamba waliweza kubadilika na wakaanza pole pole. Biblia inasema wakarudi nyuma, wakaacha ibada za Mungu, wakaacha maagano, wakasahau ahadi walizoweka kwa Mungu, wakaacha kanuni zao, na maandiko yanasema wakarudia tabia ambazo zilikuwa ni za Kimisri, wakarudia miungu ambayo ni ya Kimisri. Maandiko yanasema wakamwasi Mungu na wakapotelea mbali na uso wake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya upendo mkuu wake Mwenyezi Mungu aliyeutumia manabii, aliwatumia manabii, akawatumia makuhani ili wakaweze kuwaonya, ili wakaweze kutubu, wakaweze kumrudia Mwenyezi Mungu, ili wakaweze kusamehewa dhambi zao. Maandiko yanasema ya kwamba watu hawa wakafanya mioyo yao kuwa migumu, wakafanya mioyo kuwa migumu. Na Biblia inatuambia kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu anaweza akalitenda pasipo kuwatanguliza watumishi wake ambao ni manabii. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu alitanguliza manabii ili wawaonye watu hawa, ili wasije wakadumu katika dhambi, bali wakaweze kumrudia Mungu tena. Alijua ni wanadamu ambao mioyo yao ni miasi, alijua ya kwamba ni wanadamu ambao mawazo yao ni maovu tangu hapo mwanzo, vile aliweza kumwambia Nuhu wakati ule walipotoka katika safina, akamwambia, najua ya kwamba mwanadamu tangu kuumbwa kwake mawazo yake yamekuwa mabaya, mawazo yake yamekuwa maovu. Kwa hivyo mawazo maovu yakawa yanawasumbua wana wa Israeli, wakaonywa ili wamrudie Mungu.
Wakakataa. Sijui wewe umeonywa na wachungaji mara ngapi, umeonywa na marafiki mara ngapi ambao wamemcha Mwenyezi Mungu, ili ukamrudie Mungu, ili ukatoke katika njia ambayo uliiendea ambayo ni ya upotovu. Sijui sauti ya Roho Mtakatifu imelia mara ngapi ndani ya moyo wako ikikusii ili ukaweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba walifanya mioyo migumu. Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huruma wake aliweza kuwatumia wakaonywa, lakini wakafanya mioyo kuwa migumu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu naye akaamua kufanya apendavyo, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka, kwa sababu yeye ndio mwenye nguvu, yeye ndiye ameumba mwanadamu, ana uwezo wa kufanya chochote katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu tunajua ya kwamba tu udongo na yeye ni mfinyanzi. Kwa hivyo ana uwezo wa kuharibu tena udongo na kutengeneza chombo kingine kilicho kizuri ambacho kinafaa. Haijalishi ataupomoa kwa njia gani, haijalishi atauharibu udongo kwa njia gani, ili auchanganye tena upya. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akawatumia maadui kutoka Babeli. Tunaona ya kwamba mara ya kwanza walikuwa watumwa katika nchi ya Misri. Sasa Mungu ameruhusu taifa lingine pia la Babeli, la watu ambao wanaabudu miungu, watu wasiomjua Mwenyezi Mungu, watu waliokuwa wakali sana, waliokuwa wakabili, watu ambao walikuwa wabaya, wenye mioyo migumu. Biblia inasema ya kwamba akawatuma na wakaingia katika taifa la Israeli. Biblia inasema ya kwamba wakawateka mateka hao watu wote. Biblia inasema wakaharibu hekalu la Yerusalemu, wakaliharibu kwa sababu hao watu walikuwa wameshaziacha ibada, nyumba ya Mungu ikawa imekaa ukiwa. Maandiko yanasema ya kwamba wakahamishwa, wakapelekwa katika nchi ya Babeli, wakateseka katika hiyo nchi ya Babeli, wakapitia mateso mazito zaidi kushinda yale ambao waliyapitia kule Misri. Na neno la Bwana linasema kwa muda wa miaka mingi wakateseka kabisa mikononi mwa Babeli na kuanza kuabudu miungu yao. Walianza kuabudu tena miungu ya Babeli, wakaanza pia kuendelea katika njia hiyo. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wamekuwa na miungu ambayo ni ya Misri, ambayo wamekuwa wakiabudu. Wamekuja wakachanganya, wakaanza kumwabudu Mungu wa ukweli. Wametoka tena kwa Mungu wa ukweli, wameingia tena kwa miungu mingine tofauti kabisa ambayo ni miungu ya kigeni. Wameanza kuiabudu tena hii miungu. Kwa muda mwingi wakaendelea kuteseka, wakapitia mapito mazito sana katika maisha yao. Maandiko yanasema ya kwamba siku moja wakiwa wameketi kando ya mito ya Babeli, maandiko yanasema wakiwa wameketi kando ya mito ya Babeli, wakiwa na vinanda vyao, ijapokuwa walipotekwa mateka, walienda na vinanda vyao vilivyokuwa vikitumika katika hekalu la Mungu kwa ajili ya kumsifu Mungu, kwa ajili ya kumtukuza. Maandiko yanasema ya kwamba wakiwa wameketi kando ya mito ya Babeli, wakaanza kukumbuka, ufahamu ukawarudia, mawazo yakawarudia, kuonyesha ya kwamba walikuwa wametekwa nyara, akili zao zilikuwa zimefungwa kama za Nebukadneza. Lakini alipofunguliwa macho akajua kunaye Mungu. Biblia inasema walipofunguliwa akili zao na mawazo yao, maandiko yanasema wakakumbuka mazuri ya huko Yerusalemu, wakakumbuka mazuri ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, wakakumbuka mazuri Mungu aliyowatendea katika maisha yao, jinsi aliyowaokoa na jinsi aliwadumisha na akawakinga, akawapigania dhidi ya maadui na watesi. Mawazo hayo yakawarudia tena. Biblia inasema ya kwamba wakiwa katika hali hiyo, wakaanza kukumbuka ibada za Yerusalemu, wakaanza kukumbuka sifa za Yerusalemu, wakaanza kukumbuka utaratibu, wakaanza kukumbuka maagano na kanuni za Yerusalemu, wakaanza kukumbuka manabii na makuhani wao waliokuwa wanawaongoza katika njia ambayo ni ya utakatifu, njia ambayo ni ya kumcha Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema ya mawazo yote yakawarudia, na yalipowarudia, Biblia inasema baada ya kukumbuka Baada ya kukumbuka, wakalia kwa huzuni, wakalia kwa masikitiko na kwa uchungu mkubwa sana.
Vyote ni wimbo ambao unapendwa na wasikilizaji wengi, na katika utungaji wa wimbo huu tulifikiria sana juu ya uumbaji wa Mungu, jinsi alivyoumba ulimwengu na vyote vilivyoko kwenye ulimwengu, na tukakuta mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Hao wana wa Israeli wakalia. Mtu ambaye amekumbuka dhambi ambazo alianguka ndani, hulia akahuzunika anapotubu na kuungama dhambi zake. Kwa hivyo wana wa Israeli wakalia kwa uchungu, wakasikitika mno. Maandiko yanasema walikuwa na vinanda vyao mikononi mwao, wakavichukua hiyo vinanda wakavitundika juu ya miti ambayo ilikuwa karibu, na wakaanza kuomboleza, wakashika mikono juu ya vichwa vyao, wengine wakashika tama zao, na wakaanza kuomboleza na wakaanza kulia, na mawazo yote yakaondoka Babeli, yakaanza kumrudia Mwenyezi Mungu.
Sasa ninakuletea waimbaji ambao wamekuimbia wanavyoimba kimpangilio. Sauti ya kwanza, ile sauti unayoisikia kali, ni hawa akina dada ndio wanayoimba, na sauti ya pili unayoisikia nafikiri inakupendeza sana, ni hawa akina dada ndo wanaoimba na wanajitahidi sana.
Kama mwana mpotevu alipokumbuka akiwa katika nchi ya ugeni, alipokuwa ameteseka baada ya kuonda raha mali zote alizokuwa amepewa urithi na baba yake, na sasa maisha yakawa yameanza kumuendea mrama.
Kimpangilio kwetu huwa sauti ya tatu wanaimba wanawake au akina dada. Ni kinyume na kwaya zingine, maana kwaya zingine huenda wanaweza wakaimba wanaume, lakini hawa akina dada wanajitahidi sana kuimba hiyo sauti ya tatu.
Tunaona ya kwamba aliweza kusikitika na akakumbuka baba yake.
Na kwa sauti ile ambayo ni nzito unayoisikia ni hawa akina baba ndo wanaoimba.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba ndugu yangu mpendwa, ambao umetembea mbali na uso wa Bwana, wazo litakujia na utaanza kukumbuka na utamrudia huyu Mwenyezi Mungu, na usikawie, bali ukaweze kuchukua hatua ya haraka ili ukaweze kumrudia huyu Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi na ambaye amejaa huruma, anatujali na anataka tumrudie tena katika maisha yetu.
Kwa wanamuziki ni mimi pamoja na hawa wenzangu. Pamoja na mwanadamu kuumbwa vizuri, mwanadamu huyu anaweza kuishi kwa raha au kwa shida, hata kwa mateso. Lakini akimtegemea Mungu, Mungu naye hawezi kumwacha.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba wale waliokuwa wamewateka nyara walikuwa pamoja nao.
Tukikumbuka ndugu yetu Ayubu alimtegemea Mungu, na alipopatwa na matatizo Mungu hakuweza kumwacha.
Maandiko yanasema ya kwamba wakaona dalili. Watu hawa mawazo yao yameanza kutoka katika nchi hii, yameanza kutoka katika utumwa wetu. Kwa hivyo tutafanyaje? Maandiko yanasema ya kwamba wakaanza kuwadhihaki, wakawaambia ya kwamba tuchezeni nyimbo za Zayuni ili mioyo yetu ikaweze kufurahia, ikaweze kuchangamuka, kwa sababu tuna huzuni, kwa sababu tuna masikitiko. Kumbe walikuwa na huzuni na masikitiko vile wanaona watu hawa ambao walikuwa wanawatumikisha, ambao walikuwa wanawatesa, mawazo yao yameanza kutoka katika nchi yao na yanaanza kurudi nchi ambayo ni ya Israeli. Wameanza kukumbuka Mungu wao, wameanza kusahau miungu ya Wababeli. Maandiko yanasema wakawadhihaki, wakawaambia, tuimbieni kama kweli nyinyi ni watu ambao mlikuwa mmemcha Mungu, kama kweli nyinyi ni watu wa Mungu aliye juu, tuimbieni sasa hizi nyimbo zenu, tuimbieni katika hii nchi yetu ya miungu, tuimbieni nyimbo hizi ili nasi pia tukaweze kufurahi.
Hao ng'ombe walikuwa wakiiba na punda walikuwa wakilisha karibu nao.
Maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli wakasema, la hasha, hatutaweza kufanya jambo kama hilo.
Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga.
Biblia inasema ya kwamba wakakataa kuwaimbia, huku wakisema, tutaimbaje nyimbo takatifu, nyimbo za Zayuni, nyimbo za Mungu, tutaziimbaje kwa watu ambao ni wa miungu?
Mimi peke yangu nimekosa, mimi tu kuletea habari.
Tutaimbaje kwa watu wasiomwamini Mungu? Tutaimbaje katika nchi ambayo ni ya ugeni? Tutaimbaje mbele ya watu ambao wamejifanya ni miungu? Je, tutakuwa tunawasifu wao? Je, tutakuwa tunawaabudu wao? Maandiko yanasema ya kwamba wakakataa, wakawa na msimamo ulio mkali, msimamo wa mtu ambaye mawazo yake yameanza kurudi kwa Mungu, msimamo wa mtu ambaye akili zake na fikira zake zimeanza kumrudia Mungu wake ambaye alimuumba na akamuweka ulimwenguni.
Na kuwapeleka kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimekosa, mimi tu kuletea habari.
Maandiko yanasema walianza kuweka maagano tena ya kumrudia Mwenyezi Mungu tena, waliweka maagano. Biblia inasema wakafanya tena maagano upya na wakaamua tena kufanya kuweka viapo na ahadi zao.
Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakaangukia ngamia wakaenda nao. Nao wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga.
Maandiko yanasema ya kwamba katika maagano ambayo waliweka ili wamrudie Mwenyezi Mungu, Biblia inasema ya kwamba Waliweka ahadi za kutosahau Yerusalemu, za kutosahau ibada zake Mwenyezi Mungu.
Mimi peke yangu nimekosa, mimi tu kuletea habari.
Kwa hivyo wakaweka ahadi, wakasema ya kwamba hakika Mungu hatutasahau tena ushirika wako wa Yerusalemu, wala hatutasahau ibada zako, wala hatutakusahau wewe, tutaendelea kukuabudu katika maisha yetu yote. Maandiko yanasema wakaapa ya kwamba kama hawatafanya vile ambavyo wameahidi, ndimi zao zikaweze kukandamana pamoja na kaakaa la vinywa vyao vikaweze kukandamana, ili wasije wakaongea tena, wasije wakanena, wawe bubu mbele zake Mwenyezi Mungu. Iwapo watakataa kumrudia huyu Mwenyezi Mungu, iwapo watakataa kutimiza ibada zake Mwenyezi Mungu. Sijui ndugu yangu mpendwa, ulipoweka maagano ya kumwamini Mwenyezi Mungu, sijui uliweka ahadi gani, ni jambo gani ulisema ya kwamba kama hautatimiza mapenzi ya Mungu likaweze kukupata wewe. Sijui ni jambo gani wewe uliahidi, au pengine uliweza kuahidi juu juu tu katika maisha yako. Ni vizuri kuweka misingi, kuweka ahadi na maagano ili ukaweze kuyatimiza na yakusaidie, ili usije ukaenda nje yake Mwenyezi Mungu. Na hata ukitaka kwenda nje, hii maagano ambayo umeyaweka na ahadi ambazo umeziweka na nadhiri ambazo umeziweka zikaweze kukusaidia kukuvuta ili zikakurudisha katika ushirika wake Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba waliahidi tena, wakakiri ya kwamba waliahidi kukiri Yerusalemu kama mahali patakatifu, mahali ambapo ni pa ibada. Wakaamua ya kwamba wakakiri kuwa kwamba wataupenda ushirika, watafuatana na mikutano yote ya ibada, watafuatana na ushirika wote wa Kikristo, watafuatana na ushirika wote wa ibada yake Mwenyezi Mungu, ili wakaweze kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ndivyo ilivyokuwa chanzo ambacho kilikuwa kikuu cha furaha yao. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wakakumbuka Yerusalemu, ushirika waliokuwa nao, huo ndio ulikuwa chanzo kikubwa cha furaha katika maisha yao. Lakini kwa vile walikuwa wako katika ushirika, wamejitenga na ibada, wameenda katika nchi ya utumwa, huzuni na masikitiko na mateso vikawa vingi. Kwa hivyo kupitia katika ibada na ushirika, hiyo ndiyo chanzo cha Wakristo cha furaha, hiyo ndiyo chanzo kinacholeta furaha. Ndiposa Paulo anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini katika Bwana, ili upole wenu ujulikane na watu wote, kwa sababu Bwana Yesu yu mlangoni yuaja tena kwa ajili ya kulichukua kanisa ambalo ni mimi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa na utukufu. Tunapomalizia, maandiko yanasema ya kwamba walikumbuka chanzo cha mateso yao ni wana wa Edomu. Biblia inasema wakaanza lawama tena, wakakumbuka kumbe wakati walipokuwa wamevamiwa, kwa sababu wanamcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu wameweka tumaini kwa Mungu. Biblia inasema kuna wana wa Edomu ambao walikuwa karibu, wakafurahia. Biblia inasema ya kwamba wakifurahia ili watekwe nyara. Maandiko yanasema walishangilia wakisema ya kwamba ni vyema bomoeni kabisa, bomoeni, bomoeni, wakaweze kubomoa kuta zote, wakabomoa hekalu lote. Maandiko yanasema waliwaambia watesi, bomoeni hata misingi yake yote ili ikaweze kuondolewa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba watu hawa waliamua jambo nzuri na wakaamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Nawe pia ndugu yangu mpendwa, unaweza ukamrudia Mungu. Unajua mema ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako. Unajua vile alikutoa katika hiyo shida na matatizo hayo. Unajua vile aliweza kukutoa katika miteko hiyo na vikundi ambavyo vilikuwa vibaya, akakuleta katika ushirika wake, ukaishi vizuri, ukamsifu Bwana. Ulikuwa mwimbaji mzuri, ulikuwa mchungaji mzuri, ulikuwa mwinjilisti mzuri, ulifanya kazi nzuri katika nyumba ya Bwana. Ulikuwa ni mtu ambao unafanya usafi, ulikuwa ni mtu unajua kupamba nyumba ya Mungu, ulikuwa ni mwimbaji katika kwaya. Lakini Lakini ikafika wakati ukaanza kutengwa na shetani polepole. Ulikuwa muombaji mzuri katika nyumba yake Mwenyezi Mungu, lakini ukaanza kutoka polepole. Ulikuwa na bidii katika kufanya kazi ya Mungu, lakini shetani akakutoa polepole, ukashtukia umeingia mikononi mwa Wababeli, ukashtukia umeanza kutenda mambo yasiyompendeza Mungu, ukakuta umerudia zile tabia za zamani za ambazo ulizaliwa, za desturi ambazo ulizaliwa ndani, ambazo zilikuwa zimpendezi Mwenyezi Mungu, na ukapotelea mbali na uso wake Mwenyezi Mungu. Lakini siku ya leo unapotafakari sauti yake Mwenyezi Mungu inaponena ndani ya moyo wako na unapolisikia neno hili la siku ya leo, unaweza ukafanya uamuzi ukamrudia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hataki hata nafsi ya mtu mmoja iangamie, ndiposa amekupa nafasi wewe katika ubaya wako na uasi wako, amekupa nafasi siku ya leo ili ukaweze kutafakari ukuu wake na ukaweze kumrudia tena, ukatafakari mazuri aliyokutendea ili ukaweze kumrudia tena. Mungu atubariki na Mungu atutendee yaliyo mema. Tuamini na tuombe. Mpendwa Baba wetu wa mbinguni, katika utatu wako mtakatifu, wewe ni Mungu, ninakuabudu, ninakutukuza, ninakuinua. Umejaa neema, umejaa upendo Jehova. Hakika tumeuona wema wako, tumeuona mkono wako. Asante kwa baraka ambazo watujalia siku baada ya siku. Sisi ambao ni waovu, sisi ambao ni wanyonge, sisi ambao tu wadhaifu, hakika Bwana umetupa kibali cha kuishi, umetupa neema, na kupitia kwa upendo wako mkuu ambao ni wa ajabu, hakika umetuletea wokovu kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Tunasema ni asante Bwana kwa mema yote ambayo umetutendea, umetupitisha mitego ya kila aina, na zaidi yoyote Mungu umetupa uhai, umetupa nafasi hii ili tukazidi kutafakari ukuu wako. Huenda mfalme wa ajabu, ndugu yangu ambaye ni msikilizaji ambaye anatazama, mfalme wa ajabu da hii, huenda mfalme wa ajabu ameenda kinyume na wewe, huenda amepotea, amepungukiwa na utukufu wako.
Ulimwengu wetu huu una anasa nyingi, nazo zimewavuta watu wengi, wanaume kwa wanawake, wavulana kwa wasichana, hata hawawezi kugundua kuwa mambo haya yatafikia mwisho wake.
Ninamuombea Jehova, ukamuonekanie, ukambadilishe, ukamkomboe, ukamrudishe katika ushirika, kwa kuwa wewe ni Jehova. Amejua maovu yake, amejua dhambi zake, amejua unyonge wake.
Tuna mifano hai katika Biblia, kama wakati wa Sodoma na Gomora.
Ninakuomba umvute na upendo wako, kwa kuwa wewe ni Jehova.
Watu walitenda maovu hata wakamchukiza Muumba, Muumba naye akashindwa kuwavumilia akawaadhibu kwa moto.
Tukuka na uinuliwe. Kila mmoja anayeendelea na shughuli zake, anayesafiri, aliye kazini, na hata mfalme ajabu anayejituliza, ninaomba neema yako Bwana ikamtoshe, na zaidi yoyote mfalme ajabu uliyekuja kuokoa wanadamu, ninakuomba neema yako Bwana ikaweze kuwa juu yake, na huruma ambayo uliwahurumia wana wa Israeli, hata ijapokuwa walikuasi sana, hata ijapokuwa walikuwa kinyume na wewe, hata ijapokuwa wengi walishangilia waangamie kabisa na wapotelee mbali, lakini uliweza kuwakumbusha tena wakaweze kurudi katika ushirika wako.
Tunasoma pia wakati wa Nuhu, watu walitenda maovu mpaka Mungu akaghadhabika akawaadhibu kwa gharika. Kadhalika na ulimwengu wetu huu, watu wanaendelea kutenda maovu, hawawezi kugundua kuwa yatafikia mwisho wake. Lakini ndugu yangu mpendwa, jua kwamba ulimwengu utafikia mwisho.
Kumbe watu wabaya wanaweza karudi tena katika ushirika wako. Kumbe watu walioanguka wanaweza karudi tena katika ushirika wako. Tukuka Bwana, inuliwa na uhimidiwe, kwa kuwa wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Asante Yesu. Labda haujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ulikuwa umeokoka miaka iliyopita, mambo mengi, kwa sababu safari ni ndefu iendaye mbinguni ina mambo mengi na vipingamizi. Ukajikuta ya kwamba umeanguka, umerudi nyuma katika imani. Usisikitike katika maisha yako ukaona ya kwamba hauna nafasi ingine tena. Nafasi hiko ambayo Mwenyezi Mungu amekupa kwa sababu unapumua siku ya leo, unaweza ukamrudia tena. Omba ombi hili unapomrudia Mwenyezi Mungu katika ushirika wake. Mpendwa Baba wetu wa mbinguni, nimelisikia neno lako la uzima. Nimejua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi kwa sababu nimerudi nyuma. Nilikuwa mzuri katika ushirika, nilikuwa mzuri katika nyumba yako, katika vikundi vya sala nilikuwa mmoja. Ikafika wakati nikaanza kurudi nyuma pole pole, nikajikuta mitegoni mwa Ibilisi, mahali niliko katika utumwani.
Sifurahii, nateseka, sina furaha, sina amani. Nimetambua ya kwamba wewe Yesu Kristo umekufa msalabani kwa ajili yangu ili nikaweze kusamehewa na kupokelewa tena. Naja mbele zako, futa jina langu katika kitabu cha mauti, liandike.